Kwanza kabisa naanza na nywele ambazo zimesukwa mabutu, na mabutu haya niliyasuka usiku. Kama una nywele natural lazima ujue kwamba ni muhimu kusuka mabutu kwa sababu yanahakikisha nywele zako zinabaki zimenyooka. Na ukiangalia nywele zangu za mbele zimeangukia usoni, hii ni kwa sababu style ninayotaka kutengeneza nywele zangu zitaangukia kidogo usoni. Tunaanza na kupaka mafuta ya abeenaturals ambayo ni Shea Butter Mix ninayotengeneza mwenyewe, na nachukua kidogo tu kwenye mkono na kisha kuyasugua mkononi kidogo ili kuyayeyusha na kuyapaka kwenye mabutu yangu, hasa hasa nikihakikisha kwamba natia mkazo zaidi kwenye ncha za nywele ili kuhakikisha kwamba wakati nafumua mabutu nywele zangu sio kavu. Halafu naanza kufumua mabutu yangu moja baada ya jingine. Hapa inabidi uhakikishe kwamba kucha zako kwanza ziko vizuri, vinginevyo unaweza kukata nywele zako kutokana na kucha zako kuwa zimemeguka meguka. Na pia unapopitisha vidole unahakikisha kwamba huzivuti nywele zako kwa nguvu. Kama kuna mafundo yoyote, nahakikisha natumia vidole vyangu kuyafungua taratibu kabisa. Mabutu yanasaidia kuzipa mawimbi nywele zangu. Tumeshazoea sana kwamba kustyle nywele zetu lazima uchane, lakini leo nitakuonyesha kwamba sio lazima kuchana nywele ili kupata style nzuri na nywele zako zipendeze. Sitotumia products zote kwa leo kwa sababu kabla ya hapa niliosha nywele zangu na nilizipaka products ambazo nitashare kwenye video nyingine. Baada ya kumaliza kufumua nywele zangu, nazichambua vile ninavyotaka na kuchana huku pembeni ili zikae vizuri zaidi. Na baada ya hapo naanza kukusanya nywele katikati ya kichwa, zile ambazo nazibana na kuzibana na kibanio changu cha satin ambacho kina protect unyevu kwenye nywele zangu. Baada ya kumaliza kubana, unaweza kuchambua nywele zako na kuzipanga vile unavyotaka. Style hii ni nzuri, unaweza kui rock popote, kazini, kanisani au hata kwenye date.